Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndiyo watukufu wa Islam, leo tutakamilisha risala yetu ya tatu, AL-QAWĀ'IDU AL-ARBA'A. Tutakamilisha risala yetu ya tatu baada ya kuzungumzia risala ya kwanza ambayo ilikuwa ni Nawaqidul Islam, na tukazungumzia risala ya pili ambayo ilikuwa ni Shurutu la ilaha illa Allah, na tukaianza risala ya tatu ambayo ni AL-QAWĀ'IDU AL-ARBA'A. Risala zote hizi ni za Ash-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah. Naam, ndugu zangu Waislamu, na leo katika AL-QAWĀ'IDU AL-ARBA'A ilitubakilia qaida moja ambayo ni qaida ya mwisho, Alqaidatu Rabi'a, qaida nambari 4. Sheikh anasema anna mushiriki zamanina aghladhu shirkan min alawwalina, hakika washirikina wa zama zetu wamepitiliza katika shirki ukilinganisha na washirikina wa zama za mwanzo huko. Akasema Sheikh kutuwekea wazi maneno yake, lianna alawwalina, kwa kuwa washirikina wa huko mwanzo, yushirikuna fi raha, walikuwa wanafanya shirki zao wakati wa raha, wakati hakuna matatizo, wayukhlisuna fi shidda, lakini wakati wa matatizo wanamwelekea Allah kwa ikhlas. La ilaha illa Allah. Yukhlisun, wanamuomba Allah kwa ikhlas, kwa mioyo yao, maneno yanatoka ndani ya nafsi. Kisha Sheikh akaonyesha sasa tofauti ya washirikina wa zama zile na washirikina wa zama zetu, akasema Wa mushriku zamanina, ama washirikina wa zama zetu, Shirkuhum daimun fi rakhai washidda, kwamba shirki yao ni ya kudumu, si wakati wa raha wanamshirikisha Allah, na kadhalika wakati wa shida wanamshirikisha Allah. Hii ni tofauti ya inayopatikana kati ya washirikina wa zama za mwanzo huko na washirikina ukilinganisha na washirikina wa zama zetu. Naam, ndugu zangu, QĀ'IDA ya 4, Sheikh anasema anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min alawwalina, kwamba washirikina wa zama zetu wamepitiliza katika shirki zaidi zidi ya washirikina wa huko mwanzo, yani ashaddu shirkan min alawwalina, yani wanafanya shirki kuwashinda hata washirikina wa zama hizo. Na kinachoonyesha ya kwamba wao wanawashinda washirikina wa zama zetu, wanawashinda washirikina wa zama hizo, annahum yushrikuna fi rakhai wa shidda, kwa kuwa wao wanafanya shirki wakati wa raha na wakati wa shida, hawana wakati wa kupumzika, hali zao zote wanazitumia katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Naam, na kinachoonyesha zaidi kabisa namnavyo wanavyoruka mipaka, wanavyopitiliza, al-ilhadu fi dua, namnavyo wanavyopitiliza, wanaruka mipaka hata kata kuomba dua zao. Fala yattakhidhuna al-awliyaa shufaa, wao mawalii wao, waombezi wao, mawalii masharifu wao, hawa waombi wawaombee kwa Allah tabaraka wa taala kama walivyokuwa wanafanya washirikina wa zama zile. Yani washirikina wa zama zile walikuwa wanayaomba masanamu, lakini sio kwamba wanayaomba masanamu, wanayaomba yawape ukaribu na uombezi kwa Allah, yawaombee kwa Allah. Lakini washirikina wa zama zetu dua zao, la yattakhidhuna al-awliyaa shufaa, hawawafanyi mawali wao kuwa ndio waombezi wao wa kuwaombea kwa Allah. Wa innama yatlubunahum, bali wao wanawaomba direct hao mawali, hao masharifu, hayo makaburi wanayaelekea direct. Wayansauna rabbahum, na wanamsahau Mola wao Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana utakuta washirikina wa zama zetu kwa namnavyo walivyopitiliza katika shirki zao na kuruka mipaka, mengi wanayoyafanya kabisa yanaruka mipaka. Alistikhfafu birabbi tabaraka wa taala, Allah hawampi heshima yake inayomustahiki Allah jalla jalaluhu, hawampi Allah daraja yake inayomustahiki. Walistihzau biman yunkir, na mwenye kuwapinga wanamfanyia kejeli, wanamcheka, wanakuonyesha kwamba wewe ndio umepotea, yani katika maovu ya washirikina wa zama zetu. Halafu haitoshi, wada'awatu ghairi llahi fil amakini almu'azzama, bali wanapitiliza kufanya kuwaomba wengine asiyekuwa Allah, hata katika nafasi al-amakinu almu'azzama, fasi zile zenye heshima, fasi za daraja, kahauli al-Kaaba, Allahu akbar, kama vile pembezoni ya al-Kaaba. Wallahi unamkuta mtu fatajidu shakhsa, unamkuta mtu yatufu, yuko anazunguka al-Kaaba, sharafaha Allah, wa yaqulu, lakini ukimsogelea utamsikia huko anasema ya Husain, ya Zainab, ya Muhammad, wa hakadha. Huku anamuita Husain, huku anamuita Zainab, huku anamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembezoni mwa Al-Kaaba yuko anatufu Al-Kaaba, badala ya kumuita Rabbal Izza na kumuitika Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Badala ya kumuitika Allah anamuitika Husain.
Mashia hata mbele ya Al-Kaaba hawana huzuni, hata mbele ya Al-Kaaba hawana haya, hata mbele ya Al-Kaaba wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Washirikina wa zama zetu wameruka mipaka kuliko hata washirikina wa zama zile zilizopita. Qala rahimahullah, Sheikh aendelea anasema, lianna alawwalina, kwa kuwa washirikina wa zama hizo za mwanzo, yushrikuna fi raha, wao walikuwa wanamshirikisha Allah wakati wa raha. Shirkuhum fi rakhai faqat, yani shiriki yao ni wakati wa raha, wakiwa wanaikaa wametulia, mambo yanajipa yanakwenda vizuri, ndo anamshirikisha Allah. Astaghfirullah, ndo anamshirikisha Allah. Shakhsun ma indahu musiba, mtu namkuta hana tatizo hata moja, hana msiba unayemkabili. Ma indahu kurba, hakuna balaa imemsakama. Yad'u Lata wal Uzza, namkuta sasa ndo anaenda kumwomba Lata na Uzza, ametulia. Wayatlubu minha shafaa, sikiliza, lakini anaomba uombezi kwa hayo masanamu yake, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wakati wa raha huyo ametulia, anayaomba masanamu na anayaomba uombezi, yamuombeye kwa Allah, yamfikishie maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Falmushrikuna alawwaluna, kwa hivyo ukiwatazama naam, wayukhlisuna fi shidda. Sheikh aendelea anasema wayukhlisuna fi shidda, lakini wanamuomba Allah kwa ikhlas wakati wa shida, wanageuka yani fil kurubat, wakati wa majanga, warukubil bahari, zama wamepanda bahari wanakutana na dharuba kali, wanahwi dhalika, na mengine kama hayo. Yad'una rabbahum wahdahu, utashangaa wanamuelekea Allah, miungu yao yote wanaikalia, wanamuelekea Allah, yukhlisun, kwa ikhlasu kabisa, wanamlilia Allah tabaraka wa taala. Kisha Shekh akasema yushrikuna fi rakhai wa yukhlisuna fi shidda, yani wanamshirikisha Allah wakati wa raha, kisha wanamuomba Allah kwa ikhlas wakati wa shida. Wa hadha, kisha anasema na haya yadullu, na mfasiri anatuambia wa hadha yadullu ala shay'in min al-aqli fihim, inaonyesha ka kitu kidogo ka akili ingalao walikuwa nazo washirikina wa zama hizo. Falmushrikuna alawwaluna aqalu min almushrikina fi zamanina. Kwa hivyo washirikina wa zama hizo walikuwa na akili kushinda washirikina wa wakati wetu. Walikuwa wao kwa nini? Kwa kuwa wao walikuwa na kakitu ingalao kakumkumbuka. Kuna wakati wanamkumbuka Allah, shida zikiwakabili, wakikutwa na mazito, wanaona hakuna anayeyaweza haya, wanakiri udhaifu wa miungu yao, wanakiri udhaifu wa masharifu, wanakiri udhaifu wa mawalii, wanakiri udhaifu wa maherizi, wanakiri udhaifu wa miungu yao yote, wanamwelekea Allah tabaraka wa taala. Tena yukhlisun, kwa ikhlas, yani maneno yanatoka ndani ya moyo. Walikuwa ingalao na kakitu kadogo kakumkumbuka Allah wakati wa matatizo. Maa anna aljamia fi dalal, pamoja na kuwa makundi yote haya mawili yamo katika upotevu, hawa wenye kumshirikisha Allah zama zote na wenye kumshirikisha Allah wakati tu wa shida, yote hayo makundi ni katika dalal, yamo katika upotevu. Ndiyo ndugu zangu Waislamu. Qala Sheikh, aendelea anasema wa mushriku zamanina, na washirikina sawa zama zetu, shirkuhum daimun, shirki yao ni ya kudumu, hakuna cha shida wala cha raha. Fi rakhai wa shida, wakati wa raha na wakati wa shida, wao wamezamilia tu katika shirki, wao wamezama katika shirki zao, hawana cha kusema wakati fulani tu watamuelekea Allah, la, hamna kabisa. Na hasa ndugu zangu, fa idha rakibul bahar, naam, Wakipanda katika bahari, qalu ya Hussein. Wallahi, yani mtu hata imo katika shida anamwita Hussein. Allah yuko wapi ndugu zangu? Ni wangapi leo Waislamu? Wallahi unamsikia Muislamu anakuambia mimi matatizo niko nayo, eti sijui nitashika mti gani. Kashike aloe bana, afu ulambe vidole usikie uchungu. Astaghfirullah. Muislamu huko anasema utashika mti gani? Aina Allah? Allah yuko wapi Muislamu? Kwa nini usimuiti Allah? Kwa hivyo washirikina wa zama zetu, akiwa matatizo shirki, akiwa wakati wa raha shirki, eti anaweka zindiko neema zisimuondokei, eti anafunga, eti sijui nini. Fashirkuhum daimun waliyadhu billah, shirki yao ni ya kuendelea, ni ya kudumu. Fi rakhai wa shida, wakati wa raha na wakati wa shida, nyakati zote hizo wao humshirikisha Allah tabaraka wa taala, kama kawaida ya Sheikh. Allahu akbar. Wadalilu qauluhu ta'ala, kawaida yake shekhe alikuwa hazungumzi kitu ila anakipa ushahidi, na hii ndio sababu ya watu wa bid'a, ya washirikina kumchukia, lakini hautakuta fasi wanaonyesha kosa, ni kumlaumu tu, sijui alikosa radhi ya baba yake, alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa kadha wa kadha. Jamani, vitabu vyake mnavyo mikononi mwenu, onyesheni kosa, subutu, watalitoa wapi? Sheikh anatupa ushahidi, kauli ya Allah tabaraka wa taala, fa idha rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisina lahu ddin falamma najahum ila albarri idha hum yushrikuna. Ya Rabbi, ndo washirikina hao, ndo washirikina. Anatoa ushahidi kuonyesha shirki ya washirikina zama zilizopita. Allah anasema fa idha rakibu fil fulki, walikuwa wakipanda kwenye merikebu, wakipanda kwenye boti, wakipanda kwenye mtumbwi, halafu bahari wamefika katikati, hali ikawa nzito, hali ikageuka. Da'u llaha mukhlisina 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 lahu ddin, humwomba Allah huku akimtakasia dini yake. Astaghfirullah. Ikhlas ni Allah ndo anazungumza. Mukhlisin maana maneno yanatoka ndani ya nafsi na mnavyo amemwelekea yeye mwenyewe. Shirki zao zingine zote, miungu yao, herizi, sijui tambiko, sijui mababu, sijui mambo ya asili, vyote wamevitupa chini. Mukhlisin, kwa ikhlas wanamwelekea Allah, wakimtakasia Allah dini. Hapo wako katika bahari, dharuba imepamba moto, upepo mkali, wanamuita Allah. Lakini falamma najahum ila albarri, tazama sa upumbavu wa watu, anapowanusuru Allah akawafikisha salama nchi kavu, akawafikisha salama pembezoni mwa bahari, kwenye ardhi, wanaegesha tla bana, tumetoka mbali, tumetoka mbali. Idha hum yushrikun, tahamaki, kila mmoja anachomoa herizi yake, mwenye kamungu kake mumfuko anakatoa, anatoa shukurani, tumefika salama. Unaona watu wakati wa shida walimuita Allah, Allah anawafanyia nusra, wanamsahau. Na ni wangapi leo katika Waislamu, wangapi leo katika Waislamu Allah ndiye muumba wao, wanamwabudu mwengine kinyume cha Allah. Allah ndiye anawapa riziki, wanamshukuru mwengine kinyume cha Allah. Idha hum yushrikun, baada ya kufika nchi kafu tayari wako katika hali ya salama, hapo wanarudia katika shiriki zao. Wa hadha yadullu ala anna almushrika qad yuslim. Faida wanatupa ya kwamba inawezekana kumbe mushriki inaweza kafikia kaslimu, akamwelekea Allah akatubia. Na haya ndio tunawaombea ndugu zetu maskini, haya ndio tunawakumbusha ndugu zetu maskini, maana shirki ni ukafiri mbaya ambao utamfanya mja ingie ndani ya moto milele na milele akifa bila kutubu.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Anatangaza Allah, hakika Allah hawezi kumsamehe yule atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha, lakini anaweza kasamehe makosa mengine kwa yule amtakaye chini, ambaye yako chini ya shirki. Naam, ndugu zangu Waislamu, fa idha rakibu fil fulki, wakipanda katika safina, fahum rakibu wa hum mushrikun, wanapanda ndani ya safina hali ya kuwa wanamshirikisha Allah, kila mmoja na kamungu kake, kila mmoja anaabudu anayetaka. Wa idha rakibu fil fulki walaqu kurubal bahri, hapo sasa wanapofika katikati kabisa kule kwenye katikati ya bahari, mbele haoni, nyuma haoni, kulia haoni, kusoto haoni, hali ya hewa inabadilika, labda mvua inatinga, giza linatanda, upepo mkali unakuja, dharuba na mawimbi huku na kule. Wanapokumbana na makubwa ya bahari, hapo ile miungu yao yote waliopanda nayo ndani ya safina wanaikalia. Wanaweza hata wakati mwingine wakaitupa ndani ya bahari. Da'u llaha mukhlisina lahu din, hapo wanamwomba Allah wakimtakasia dini yake, wanajisalimisha kwake Allah. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, lakini adu lishirki maratan ukhra, Allah baada ya kuwanusuru wanarudi katika shirki yao mara nyingine. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Alimamu Qurtubi akasema kutueleza hali ya bahari, na hii ni hakika ndugu zangu, hakika kabisa. Man arada bi an yuqina anna Allaha huwa alwahid, ambaye anataka kukuwa na yakini kwamba Allah ni mmoja hana mshirika, faliyarkabil bahra, we panda tu panda, pita, fanya safari za baharini, halafu ukikumbana na matatizo ndo utamuona Allah kwamba ni yeye peke yake, wahdahu la sharika lahu, lishiddati kurubatihi, kutokana na mazito ambayo utayakuta ndani ya bahari, min talatimil amwaj, na mnavyo utaona mapigo ya mawimbi, mawimbi yanapiga huku na kule, mtumbu unayumba huku na kule, watu wanachanganyikiwa, wa dhulumatihi, na giza limetanda. Utamuona Allah peke yake, utamuona Allah peke yake, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Al-Imamu Qurtubi anakuambia ukitaka kuwa na yakini kwamba, yakini sio kuamini tu, na yakini kwamba Allah ni mmoja hana mshirika, fanya tu safari za baharini, Allah akunusuru. Lakini siku utakumbana na bahari utamjua kwamba ni yeye mwenyewe hana mshirika. Wayakunu almusannifu rahimahullah, mpaka hapa sasa mtungaji wa kitabu wa risala hii Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi bidhikri hadhihi al-qawaid al-arba, kata kututajia hii misingi minne. Kad dhakara qawaida azimatan, ametutajia misingi mikubwa sana. Yajibu ala almuslimi an yastahdiraha, anatakiwa kila muislamu anaiona, weka mbele ya macho yake, aishi na misingi hii minne. Wa an yuqina biha, awe na yaqini na hii misingi minne. Wa an yakuna ala maarifati biha, na awe ni mwenye kuitambua kabisa kiundani hii misingi minne Waislamu. Wa hadha min nushi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab lil umma, na hii ilikuwa ni nasaha ndugu zangu Waislamu kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwa umma mzima, bitabsiti al-ibara, kwa maneno madogo tu, wa tashiliha, na wepesi wake, wa quwwati maaniha, lakini yenye nguvu, yenye maana iliyokuwa na nguvu, wa suhulati uslubiha, na akazungumza kwa uslubu uliokuwa mwepesi kabisa, maa dhikri adilla, kama kawaida yake maneno yake yote yanashindikizwa na ushahidi. Famimma yatamayazu bihi shaykh, na ndio kinachomtofautisha na wengine haswa watu wa bid'a, dhikru dalili Ala ma yaquluhu, ni kutaja ushahidi kwa yale anayoyasema. Rahimahullahu rahmatan wasia, Allah mrehemu rahma iliyokuwa pana. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapa ndugu zangu, ndio tumefikia mwisho wa risala yetu ya tatu. Tumefikia mwisho wa risala yetu ya tatu, AL-QAWĀ'IDA AL-ARBA'A, tumeimaliza. Na insha Allahu taala, kwa kuwa kesho kwa uwezo wake Allah yawezekana tukawa tumeingia, kama sio leo, tunaweza kuwa tumeingia katika mwezi wa Rajab. Hapo inatubidi ndugu zangu Waislamu tuanze kuzungumzia mambo ya mwezi wa baraka. Na alhamdulillah, kama mlivyoona ndani ya group letu, nimesha kutumieni risala ya kitabu Siyam ambacho tumekitoa katika kitabu Al-Fiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Hicho ndio tutakachokisoma insha Allahu taala. Inaweza kuwa ni leo au kesho tukaanza insha Allah kufuatilia hiyo risala. Kwa hivyo nakuombeni mwanze kuichapisha, kila mmoja awe nayo ili tuanze kisomo chetu. Wa sallallahu ala nabii Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.